Mbarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kusikia neno kwa muda mchache kwa sababu tunaona muda umekwenda. Yote ni katika utukufu wa jina lake. Haleluya. Haleluya. Leo nilikuwa nimeandaa neno, nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu ushuhuda, lakini nilipokuwa nimekaa pale Roho wa Bwana alibadilisha. Haleluya. Na ni vyema sana tusikie Roho wa Bwana ananena nini, sio sisi tunataka nini. Amen. Nilikuwa naandaa neno la kusema kwamba tutazame ushuhuda wetu, kwa sababu katika ushuhuda kuna mambo mengi. Ushuhuda unaweza kukuinua, ushuhuda wako unaweza kusababisha maisha yako yakabadilika, au ushuhuda wako unaweza ukakuponza. Ushuhuda unaweza kusababisha ukaaminika, na ushuhuda pia unaweza kusababisha usiaminike popote. Haleluya. Haleluya. Katika ushuhuda huo tunaposhuhudia au kushuhudiwa, huwa kuna mambo mawili. Kuna wanaopendezwa na ushuhuda unaoshuhudia, unawajenga, na kuna wengine wanasikia wivu kufatana na ushuhuda ulioutoa. Napitia tu kwa dakika mbili, nitafundisha siku nyingine. Tukiangalia katika maandiko, ushuhuda wa Daudi ambao alishuhudiwa na watu waliomshangilia kwa matendo aliyoyafanya, akitumiwa na nguvu za Mungu, ilisababisha mfalme ainuke kwa wivu na kutaka kumumaliza. Kuna ushuhuda ambao unaweza ukashuhudia wa mema, lakini pakawepo watu ambao watainuka kwa ajili ya ushuhuda huo ili wakuharibu, urudi nyuma uwe kama wao. Wakati Daudi anaenda kupigana na Goliati, mfalme alimruhusu, lakini aliposikia vile wanavyomshangilia na kusema ya kwamba ameua maelfu, haleluya, akasikia wivu. Kwa sababu gani? Shuhuda. Watu wasingeshangilia na kuangalia ushuhuda wake, wangenyamaza na kuifanya kuwa kimya kimya, asingemuinukia. Haleluya. Lakini Mungu yeye anakuwa anajua. Tuko pamoja? Hata mbinguni huwa Mungu anakushuhudia. Haleluya. Ayubu kwa sababu gani alipitia shida na matatizo? Kwa nafasi nyingine ninaweza kusema Mungu ndiye alisababisha Ayubu apitie shida zote alizopitia, kwa sababu alimshuhudia mbele ya shetani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asingemuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akataja mema ya Ayubu. Ndipo shetani akapata nafasi ya kumwambia, unajivunia Ayubu kwa sababu ya 1, 2, 3. Haleluya. Kwa ushuhuda wa Mungu juu ya Ayubu, ndiyo maana shetani aliibuka na kupata nafasi ya kuharibu mwili wa Ayubu Familia yake na mali yake, na kupitia mateso yote ushuhuda. Lakini ukiwa na Mungu mzima, kwa vyovyote vile, unapojua ya kwamba unayoshuhudia yampendeza Mungu na yeye anakushuhudia mbinguni ya kwamba wampendeza, haijalishi utakayoyapitia. Haleluya. Hata ukipigwa vita, hata ukichukiliwa, hata ukinyang'anywa vya kwako, usimuache. Mbingu zile zinazokushuhudia ndizo zitakazokuheshimisha tena. Siku nyingine tutajifunza, lakini leo ninataka tuende tujifunze kidogo tu. Kila umoja mahali hapa anajua ya kwamba tunaelekea au tunajiandaa ukumbusho wa kuzaliwa kwake Kristo. Hata mtoto aliyezaliwa juzi akianza kuongea anajuaga ya kwamba Krismasi ni siku fulani. Haleluya. Krismasi ni siku fulani. Krismasi kwa Mkristo sio siku ya pilau. Amen. Zamani nilikuwa najua ya kwamba tukielekea Noel ni siku ya kuvaa vizuri nguo mpya, kula chakula ambacho hatukula siku nyingi, si ndio? Na kucheza muziki ilikuwemo. Na bia unashushia wenye kunywa bia. Lakini sio hicho ndicho Kristo anachotaka katika ukumbusho wake wa kuzaliwa, yani birthday yake ya kukumbuka kuzaliwa kwake. Anachotaka ni kuhakikisha umeandaa moyo wako na amezaliwa ndani ya maisha yako upya tena. Anachotaka ni kwamba andaa moyo wako katika kuzaliwa kwake, akazaliwe katika maisha mapya ndani ya maisha yako. Anachotaka ni kuchunguza ndani ya moyo wako huku nyuma, kabla hatujafikia siku ya ukumbusho wa kuzaliwa kwake, matendo uliyoyatenda yanashuhudiwa na mbingu. Kama basi kuna sehemu umepiga kona, kama kuna sehemu umetenda tofauti, rejea kabla hatujafikia siku ile, tengeneza ili azaliwe katika maisha yako upya. Tunaweza kusherekea, tukala ubwabwa, tukavaa nguo mpya, tukatoka out, tukaenda beach, tukafanya lolote lile, lakini kiukweli kama ndani yako na Ukristo wako hujaandaa kuzaliwa kwake ndani yako upya, yote ni bure, umesindikiza. Ni heri ukose vyote hivyo, lakini uhakikishe amezaliwa upya ndani yako. Haleluya, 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 wana wa Mungu. Kwa hiyo basi sitasoma mistari mingi, nataka tuangalie hata Maria alipoambiwa ya kwamba yeye ndiye atakayezaa mwana wa Mungu, yeye ndiye atakayezaa Mungu, yeye ndiye atakayezaa Yesu. Kabla mimba haijaingia alianza kuandaa. Haleluya. Hata kama ilimchanganya wakati alipata habari kutoka kwa malaika Gabriel, lakini baada ya hapo alipiga hatua kwenda kwa binamu yake kuhakikisha kwamba lile ambalo malaika alimwambia hata huko kwa binamu yake limetokea. Nani anajua binamu yake ya Maria alikuwa nani? Ambaye alibeba mimba kabla yake miezi 6 mbele yake. Haleluya. Nani? Elizabeth. Mungu akubariki. Ina maana wengine hamjui, hata vinywa havitingiziki basi.
Haleluya. Kabla Maria hajabeba mimba, alipata habari ya kwamba binamu yake ana mimba tayari, ambaye alikuwa ni tasa. Alifunga safari kwenda kukutana na Elizabeth ili kuhakikisha kwamba kile malaika alichokisema ni kweli. Haleluya. Lakini alipofika, kichanga kilipomsikia kikacheza cheza ndani ya tumbo, akasema hii ni kweli. Yaani kile malaika amenambia kimevaa mwili. Aliyekuwa tasa alikuwa na mimba. Haleluya. Msomaji wangu, naomba unisomee Luka sura ya kwanza anzia mstari wa 26. Alamu yupo? Alamu upo?
Nipo.
Okay. Luka sura ya kwanza mstari wake wa 26. Soma, nitakwambia pale utakaporudilia.
Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti,
Jina lake Nazareti,
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu
Kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na Yusufu.
wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani mwake akasema,
Akaingia nyumbani mwake akasema,
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Sikiliza. Aliingia nyumbani mwa Mariam akasema salamu. Huyu anayemsalimia ni nani?
Malaika.
Malaika. Uliyepewa neema. Yaani malaika huwa wanatuheshimu mbingu zinapotushuhudia. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Naye akafaidhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni,
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
ni sababu gani hii?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam,
Malaika akamwambia, usiogope Mariam,
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa sababu umeipata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
na jina lake utamuita Yesu.
na jina lake ataitwa Yesu.
Huyo atakuwa mkuu
Huyo atakuwa
mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
mwana wa aliye juu.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Litakuwaje neno hili? Maana simjui mume.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika kajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ego.
Tena tazama,
Okay. Endelea.
jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana,
Mariamu akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana,
na iwe kwangu kama ulivyosema.
na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Amen. Asante.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapa makofi kwa ajili ya neno hilo. Amen. Haleluya. Mariamu alipata neema, tena neema kuu. Lakini neema hiyo haiji kwa bahati mbaya au haijiiji tu.
Neema hiyo ilikuja kwa sababu mbingu zimemshuhudia. Ina maana alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni mwanamwali bikira. Tuko pamoja? Haleluya. Alikuwa hajajichafua ndani yake. Ndiyo maana mbingu zilimwamini na kukubali azaliwe apitie Mwokozi wetu au mkombozi wetu ndani ya tumbo lake. Kwa sababu kilicho kitakatifu hakijiweza kupita ndani ya tumbo lisilo takatifu. Tuko pamoja? Haleluya. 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 Kabla Maria au Mariamu hajabeba mimba hiyo, malaika alimshuhudia au alimtabiria au alimtokea kumwambia na kumpasha habari. Haleluya. Alimuandaa. Amen. Hakuja tu na kumwambia, ewe Maria, mbingu zimekuamini na utabeba mimba, na sasa mimba hiyo tayari imeingia. Alifanya hivyo? Alimuandaa. Kwa sababu gani ninasema hivi? Hata sisi tunayo nafasi ya kujiandaa na kuandaa mioyo yetu ili atakapofika siku ya ukumbusho wake kuzaliwa, akazaliwe ndani yetu. Alipewa nafasi ya kujiandaa, kulipokea, kuangalia. Labda kuna sehemu alifikiria vibaya hata kama alikuwa, lakini alitengeneza ili kitakatifu kitakapoingia kikakae sehemu takatifu. Alizaliwa kama vile ulivyozaliwa, lakini utofauti ni kwamba yeye alikuwa ni mtakatifu na alikuja kwa mission maalum. Haleluya. Kama ni miezi 9, hata yeye alikaa ndani ya tumbo ya Mariamu miezi 9. Kama ni machungu ya kusukuma, na yeye aliyapitia Mariamu. Ilikuwa inawezekana, si kitakatifu, si ni Mungu? Ilikuwa inawezekana ikaamuriwa tu akamtapika, si kweli? Lakini haikuwa hivyo. Alimzaa kama jinsi ulivyozaliwa, ili atakapofika katikati yetu tuweze kumkubali. Sikiliza, angeshuka tu na mwili akaja katikati yetu, tungesema ni shetani. Hata hivyo wengine walimuita ni shetani, si ndio? Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kwa sababu mbingu, kwa sababu Mungu alitaka tuweze kumpokea kama jinsi tunavyopokea watoto tunavyowazaa. Hebu fikiria na utafakari, wakati Mariamu ana mimba ya Yesu, wewe unabeba mimba ya mtoto, yenda umempata katika njia za dhambi au ulimpata katika njia, lakini sisi ni watenda dhambi, ni wenye maovu. Haleluya. Unapopata mimba, uwe tu na mwanaume, unaibebaga mbele hivi, kila mtu anaiona, si ndio? Lakini ikiwa haina, unaimeza na haimezeki. Sasa Mariamu alizaa kitakatifu, ambaye ndiyo Kristo, ambaye ndiye mkombozi wako wewe na mimi, ambaye ndiye anayejua kubeba dhambi zetu, kusamehe na kuosha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ninataka wakati kama huu ambao tunajiandaa ukumbusho wa kuzaliwa kwake Kristo, Yapo mengi ambayo tulipata kama ahadi kwa Mungu, tumetabiriwa. Haleluya. Yapo ambayo yameshatokea ndani ya mwaka huu 2024. Yapo mengine hayajatimilika. Tuko pamoja? Bado inawezekana, kwa sababu hata Biblia imetuambia hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hata aliyekuwa tasa alibeba mimba. Unaweza kuwa kwa wakati huu una mimba. Nisikilize vizuri. Mimba ya kwamba umeahidiwa na mbingu, utakuwa mchungaji sehemu fulani, utakuwa askofu sehemu fulani, utakuwa tajiri wa mali za dunia hii. Haleluya. Utazaa mtoto kabisa, mtoto aliyekuwa tasa atapata mtoto, lakini halijatokea, halijavaa mwili, bado mimba unayo. Yawezekana umelia muda mrefu, hata wa kukunyamazisha huna. Wengine machozi yameonekana, wengine wanalia yakianguka ndani ya tumbo. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu ni yule yule jana, leo, hata kesho. Kabla ya Noeli kufika, unaweza ukazaa lile agano ambalo Mungu amekuahidi. Linaweza likatokea. Itafuatana na maandalio ya moyo wako. Umejiandaje wakati unampokea Kristo kuzaliwa ndani yako, na ndani yako agano uliloagana na Mungu au kile Mungu alichokuahidi kikazaliwa na kikaonekana kwa macho ya nyama. Haijalishi, ni Mungu anayeweza yote. Kwa hiyo basi, wewe na mimi, kazi tutakayoifanya ni moja tu, ni kuandaa mioyo yetu. Haleluya. Ukishaandaa moyo wako, ukishatakasika ndani yako, sikiliza, haijalishi ni miaka 20 imepita wakisema huyu hatozaa, huyu hataendelea, huyu hatosoma. Ukimupa nafasi ya kuzaliwa ndani yako, ulichoahidiwa kitazaliwa na utakiona kwa macho yako. Hataolewa, atapatikana mwanaume katikati ya wiki hii kufatana na maandalio ya moyo wako. Hatozaa, itapatikana mimba itatungwa kabla hatujaanza kusherekea Noeli kufatana na maandalio ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Kazi ni moja, ni kuandaa mioyo yetu ili kile ambacho kimechelewa, hey, anapozaliwa ndani yetu, hata ile mimba tuliyokuwa tumebeba, ya yale tuliyoahidiwa, ya yale tuliyoyabeba kama vile tumeagana naye, ya yale tuliyotabiriwa, akishazaliwa ndani ya moyo wako, anakupa nguvu ya kupush, unazaa yale ambayo ulitabiriwa. Bwana kubariki. Simama kwa miguu yako. Sijui mimba yako ni gani, sijui ni miaka mingapi umetembea na mimba hiyo, lakini wakati ni huu na saa ni sasa. Sijui ulitembea makanisa mangapi, sijui uliwekewa mikono na watumishi wangapi, lakini amini na kuandaa moyo wako ya kwamba wakati ndio huu ili mimba yako iweze kuzaliwa, ili kile kilichokataa kwa miaka kadhaa, Kwa miezi kadhaa, kwa